Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu,
Nataka nikwambie, akina Musa walipoitwa, nao walikuwa watumishi, waliitwa pia na kina Haruni, waliitwa na kina Miriam kama nabii. Lakini nataka kuambia, aliyepewa mamlaka ya kunyamazisha hata anga, ya kunyamazisha kila majira, alikuwa ni Musa na akina Elia. Walipewa mamlaka ya ajabu. Yesu Kristo amenipa mamlaka. Laana ikiwapo inavunjika, magonjwa yakiwapo yanavunjika, mauti zinaondoka, kila kisasi kinaondoka. Sema amina kama unanielewa.
unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Mateso ya magonjwa, mateso ya kukataliwa, kwa nguvu ya jina la Yesu na kufungua kutoka sasa. No, karo ya mateso, magonjwa ya siri, magonjwa ya mauti, no, kaachilia watu hawa, telea mwili wake kwa jina la Yesu Kristo.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Mawazo nayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, si mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho.
Shalom na Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Bishop Elibariki Sumbe wa kanisa la Vuka Yordani Arusha, Tanzania, anazuru tena nchini Marekani ambapo atahudumu kwa ratiba ifuatayo. Tarehe 24 mwezi wa 8 2023, akiwa na wachungaji wenyeji Albert na Farida Momanyi wa Dynamic International Ministries, atahudumu katika mkutano maalum na wachungaji watakaojiandikisha. Mkutano huo utafanyika kuanzia saa 2 asubuhi katika hoteli ya Radisson, Fort Worth North, Fossil Creek 2540, Mecham Boulevard, Fort Worth, Texas 76106. Tarehe 25, 26 na 27 ataendelea na semina ya watu wote hapa hapa Dallas, Texas katika hoteli ya Radisson kuanzia saa 8 mchana kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi na kuanzia saa 4 asubuhi kwa siku ya Jumapili. Kwa mawasiliano zaidi kuhusu mikutano ya mchungaji na mikutano ya watu wote, tafadhali wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 1817 805 9020. Kuanzia tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10 mwezi wa 9 2023, Bishop Elibariki Sumbe akiwa na wenyeji wake Mchungaji David na Caroline Mgodo wa Eastwind Ministries atahudumu jijini Wisconsin katika semina ya siku tatu itakayofanyika katika hoteli ya Madison Marriott West, 1313 John Q. Hammons Drive, Middleton, WI 53562 kuanzia saa 8 mchana kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi na kuanzia saa 4 asubuhi kwa siku ya Jumapili. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 608 239 5529.
Baada ya kumaliza huduma katika majimbo ya Texas na Wisconsin nchini Marekani, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe ataelekea majimbo ya Missouri na Georgia kuendelea na huduma kwa ratiba ifuatavyo. Katika jimbo la Missouri, akiwa na mwenyeji wake Mchungaji Ability Manuel wa Evangel Vineyard Church, atahudumu kwa siku mbili katika kanisa la Christ Covenant Church tarehe 2 na tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2023. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana hadi saa 12 kamili jioni. Address ya mahali pa mkutano ni 3665 Shackelford Road, Florissant MO 63031, Missouri, Marekani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba hizi zifuatazo: alama ya kujumlisha 1 31 45 03 81 40 na alama ya kujumlisha 1 31 45 78 54 61. Baada ya kumaliza huduma katika jimbo la Missouri, mtumishi wa Mungu akiwa na mwenyeji wake Mchungaji Philomena Gerald wa kanisa la Jesus Healing and Deliverance Clinic Atahudumu kwa siku mbili katika jimbo la Atlanta, Georgia nchini Marekani katika hoteli ya Atlanta Airport Marriott Hotel tarehe 16 na tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2023. Muda ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Address ya mahali pa mkutano ni Atlanta Airport Marriott Hotel, 4711 Best Road, College Park, GA 30337. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba hizi: alama ya kujumlisha 1 67 89 10 44 89. Unaposikia tangazo hili mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Kuna watu ambao yamkini ulijiingiza mahali ambapo hukujua. Biblia inanifundisha juu ya madhabahu na juu ya sadaka za kafara. Kuna watu kwenye ulimwengu wao wa damu na nyama wanamwamini kabisa shetani na wanamwabudu, na wanafika wakati wanachinja, wanafanya dua zao, wanachinja kabisa wanyama. Wanapochinja wale wanyama, kumbuka hiyo ni kafara ya majini. Wanapochinja hiyo mnyama, na wewe ulio Mkristo kama uko karibu, kwa kujua au kutokujua, ukaletewa hiyo nyama, kwa kuwa labda ni jirani, labda ni sherehe, labda nao umealikwa kwenda, lakini hukujua ibada hiyo imefanyikaje. Ikiwa sio Mungu wa kweli, wamefanya ibada kwa namna ambao wao wanajua. Watu wengi wamekamatagwa namna hiyo, na mwisho ulimwengu wao wa roho unaharibika. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama unaweza ukaletewa nyama kabisa, tulichinja, chukua, na ukala na ukashiba, lakini ghafla ulimwengu wako wa roho ukafanyaje? Ukashikwa. Sumbe imeandikwa wapi? Kitabu cha Hesabu sura 25 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Na tutajiuliza watafanyaje watu kama hao? Maana shetani hata kama watu wanabarikiwa, ikiwa kuna mtu wake alishamkamata namna hiyo, atakuzuia. Maelewa kitu nimesema? Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Kwani watu waanze kuzini na hawana tabia hiyo? Sasa hii kuzini, acha kibinadamu, kiroho. Unapoanza kuzini, tafsiri yake kiroho, saa ingine wamejichanganya kufanya ibada na miungu mingine ikakukamata. Sio kila mtu anayeota anafanya zinaa, hiyo roho ndio inamfuata akafanya zinaa. Hapana. Angalia mstari wa pili ndio utaelewa maana yake. Anzia wa kwanza alafu ende wa pili. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Mstari wa pili. Kwa kuwa, angalia sababu ambayo imesababisha wakazini, si ndio? Kwa kuwa walialikwa, sema kwa kuwa walialikwa hao watu waende sadakani. Waliwaalika hao watu, yani hao Waisraeli, si ndio? Waende wapi? Sadakani. Sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudia miungu yao bila wao kujijua. Ukila hiyo chakula, kwa sababu kilinenewa, unajikuta automatically umefanyaje? Kwa hiyo tabia ya hiyo miungu inakuja kukukamata kwenye ulimwengu wa roho. Sasa angalia, ikawa Israeli akajiunganisha na Baali Peori. Kuna mungu huyu alikuwa anaitwa Baali Peori. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli. Kwa nini? Kwa sababu walikwenda. Mstari wa 4, kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, kamtundikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali ya Bwana ziwaondokee Israeli. Watu wanaenda kwenye matambiko ya ajabu, unakula nyama huko, wanasema ni watanielewaje? Na wengine kwa namna ambao wanajua wanachinja wanyama wengi, alafu wanagawa nyama. Wamekamatwa watu wa namna hiyo, wakakuta wamejiunganisha. Utakula vitu vya kufisha lakini havitanidhuru, lakini kwako vinakudhuru, maana ilikuwa ni ibada. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32. Angalia upande mwingine, kwa wale ambao yamkini walijikutaga wamekamatwa huko, kuna ufumbuzi hapa. Sema amina. Mstari wa 17, 32 Kumbukumbu la Torati mstari wa 17 anasema hivi, walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu. Umeona hapa inakataa. Kwa hiyo Agano la Kale kuna watu waliwategea wana wa Israeli wakatoa sadaka zao kwa pepo na sio kwa nani? Kwa Mungu.
Sasa leo tukisema wametoa sadaka kwa majini, mapepo yote unayoyaona haya yalikuwa ni malaika, ni majini, yakabadilishwa kuitwa majini, yakapangiwa vitengo, lakini ni malaika. Ukisoma kitabu cha Yuda ndio utajua kuna malaika walioacha enzi zao. Tunaelewana kitu nasema? Wote walikuwa ni malaika kama unavyomwona Mikaeli, Gabrieli, wote walikuwa malaika, maserafi, makerubi, wote aina ya malaika, wazee 24 wenye uhai wanne, wote ni jamii ya malaika wenye ngazi tofauti. Wao nao walipoasi, tatu ya nne ikatoka mbinguni ikamfuata shetani, wakaitwa pepo, wakaitwa majini. Kwa hiyo wao wanapotoka kuzimu wanajifunua kwa mwanadamu kana kwamba ni Mungu anasema nao, wanawachinjia sadaka, lakini kwa kweli hawana wokovu, wana ibada zao. Sasa wanapotoa sadaka hizo zinaitwa kafara za majini ili wanywe damu, alafu wao kala hiyo nyama. Saa Mungu anapoanza kubariki, nguvu yake imeshuka hapa, wewe atakuzuia. Ulivunja lini hilo agano? Kila mkataba unapowekwa huu una utaratibu wake wa kuingia, una utaratibu wake wa kuvunja. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Sasa wacha nisome uelewe. Walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zetu hawakuiogopa. Leo roho zinajifunua kama mababu, kama bibi. Unaenda kwa mganga unaambiwa bibi amekasirika, babu amekasirika, anataka maji, anataka nguo. Kwa hiyo na wewe Mkristo anasema, madam sio mimi ni wao, nyama yake inachinjwa, wanafanya ibada huko, kafara ya majini. Alafu naona unakwenda madam, unakamatwa. Maana ibada hiyo ilikuwa sio ya Mungu aliye hai, ni ya miungu mingine. Wakristo wengi wameharibiwa ulimwengu wao wa roho, wakabaki Wakristo wa kwenda makanisa yanayoitwa kiroho, lakini Mungu aliye roho hayuko pamoja na wao. Kushindana kwetu si juu ya damu na nini. Kwa hiyo shetani anatumia tekniki ya hali ya juu sana kulikamata kanisa. Lakini hata kama wamekamatwa leo, ukikubali nitakutenganisha kabla sijaanza kuita baraka. Mungu amenipa mamlaka ya kubariki, na nikikubariki utabarikiwa. Waliokulaani nikikubariki, laana inachomoka inakwenda kwao. Na kwa taarifa yako, shetani hatakagi watu wabarikiwe, hatakagi watu wamshukuru Mungu, anatakaga tu watu wakamatwe, wazuiliwe baraka zao. Amechomoza watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta, mojawapo ni Sumbe. Nitakubariki na Mungu ataenda kuachilia baraka hizo. Haleluya! Kwa sababu Mungu anatangazaga baraka kwanza. Kuna watu wengine anaweza akasema hapana, msidanganywe, asome Biblia yake. Mungu alimwambia Musa, nitawabariki watoto wangu waingiapo, nitawabariki watokapo. Mungu akishasema ndio yanakuja kutokea matokeo nini alichosema. Haleluya. Uko tayari? Uko tayari? Mungu anataka ajulikane duniani. Sema ajulikane duniani. Atajulikanaje kama hajajifunua? Kama hajabariki, kama hajakutoa step moja kwenda step nyingine? Na watu wengine wawe mashahidi kujua alikuwa anakufahamu maisha yako yalivyokuwa na sasa umekuwaje. Mungu anataka abadilishe historia yako. Mwambie mwenzako, Mungu anabarikigi watu. Hata kukaa miaka mingi sawasawa na maisha ya miti, Mungu ndio mwenye kubariki mtu. Haleluya. Hata kama wamekuloga na Mungu anasema hautakufa utafufuka, Mungu ndio mwenye kutamka sei ya mwisho. Sei ya mwisho ni ya nani? Sikiliza Bwana. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 7 na wa 8, Biblia inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye, naye ajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Maana yake shetani huwa anafungaga na maajenti wake. Leo tunapofungua hakuna atakayefunga. Haleluya. Alafu anasema Uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nao umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Hata kama una nguvu kidogo, nguvu ya Mungu iko juu ya Sumbe kukufungulia milango yako. Kuna watu walienda kwa waganga wakamuita mtu. Unajua pepo wana uwezo wa kujifunua kama sura ya mtu. Unaenda kwa mganga anakuitia huyo mtu fulani fulani, na umelipa pesa nyingi sana. Alafu unaona ile karai limeletwa hapo, alafu namuita huyo mtu anatokezea kwenye maji pap, huyu hapo. Alafu naambiwa mchome kisu. Ukimchoma namna hii, baadaye unasikia mtu yule amekufa. Umetoa kafara ya majini. Nataka nikwambie hata kama ulitoa kafara za majini na umetubu na kunyenyekea, Mungu amekurehemu, usijihukumu tena. Ila wale ambao wanaendelea kufanya hiyo kafara, hata kama uko hapa wanataka kutolea hiyo kafara, wanakutishia, wanaambia tutakwenda kwa waganga, tutakupeleka, wataenda kuita mganga yule ambaye anajiunganisha na kuzimu, wakuite kwenye maji, wakuite kwenye picha, wakuite sio kwenye uchawi. Hautalogeka baada ya kukubariki siku ya leo. Sema amina kama unanielewa. Bwana amenihakikishia, naposimama nasimama na yeye. Kama unafikiri Sumbe anasimama peke yako, umesha loba step. Nasimama na yeye, na baada ya muda mchache utamwona yuko mahali hapa katikati yetu. Hata kama mwanzo wako ni mdogo, Mungu ameniahidi asema anaenda kukubariki wakubwa na wadogo. Hata kama wewe ni mwanzo wako ni mdogo, unakwenda kuongezeka sana. Lakini wale ambao yamkini walitoa kafara, hawakutubia, hawakutenganishwa na shetani, ana haki. Anasema hawa hata kama unawabariki mimi nitawazuia. Na mimi nataka usizuiliwe. Tutavunja huo mkataba. Huwa tunavunja kwa hati iliyogongolewa pale msalabani ya damu ya Yesu. Unaposikia damu ya Yesu watu wanafikiri ni kama ile unapochanjwa kwenye mwili wa damu na nyama. Unajua hii ni udongo. Si tumeumbwa kwa mavumbi. Hii ya mavumbi inatoaga nyekundu. Ya Yesu sio nyekundu. Ya Yesu ni uhai. Damu ya Yesu ni uhai. Sema amina wewe. Ndio maana Biblia inasema alimwaga uhai wake. Ukisikia damu ya Yesu maanake uhai wake. Damu zinakaukaga, uhai wa mtu haukauki. Kwa wale ambao wanajua hawakuvunjaga mkataba, nataka nikusaidie kuvunja huu mkataba, lakini utakuwa unasema kwa sauti kubwa. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Leo ni siku maalum kwangu kwa sababu ya upendo wako. Unakwenda kufungua mbingu sasa ili upate kunibariki baraka zinazokaa milele kama baraka za Ibrahim na za Isaka na za Yakobo na leo za Israeli. Bwana Yesu, ninasimama mbele za uso wako. Kuna makosa na vifungo ambavyo adui alikuwa na uhalali wa kunifunga na kafara za majini zikasababisha mimi kushikwa na wasimamizi wa adui wa kiroho, wakawa na uhalali wa kunikamata. Kutoka sasa, kama nilivyokukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ukaniokoa kwa damu yako iliyomwagika msalabani, na kila mkataba wote wa siri ama wa wazi uliosababisha adui kunikamata njia zangu na uchumi wangu, na kuachilia neno linaloitwa maskini kwangu, na likadumu kuwa hivyo, kutoka sasa ninatubu mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo. Uhalali huo, jina hilo, kafara hiyo, umaskini huo, kutoka sasa Ninafuta hiyo hati ya mashtaka. Mimi sio maskini tena. Na kafara yoyote niliyolishwa, kafara ya majini, kafara yote ya mauti, kutoka sasa ninaifuta hiyo kafara. Ninajitenga na maagano hayo. Mimi kutoka sasa ni mali ya Kristo, sio mali ya laana, sio mali ya maskini, sio mali ya kufa kila wakati. Bwana Yesu, hati ile ya mashtaka, asante maana umeifuta. Nami nasimama kwenye agano jipya la baraka zako. Unibariki kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Miungu, mizimu, laana, umaskini, ondoka katika maisha yangu, ondoka kwenye anga langu, usisimame tena juu yangu, na kumbukumbu lako nalifuta kabisa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakukaribisha kutoka sasa, maana wewe mwenyewe ratiba yako umesema unakuja kuwabariki watu wako. Nami nanyoosha mikono yangu juu. Wewe uliye mfalme wa wafalme, wewe unayefungua milango hakuna anayeweza kufunga, wewe unayeinua hakuna anayeweza kushusha, wewe unayebariki kizazi kwenda kizazi, hata wale waliolaaniwa kutoka kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Bwana, tumetubu na kukataa hiyo mikataba ya maagano. Na kutoka sasa Bwana, ninatamka baraka za Ibrahim, natamka baraka za Isaka, natamka baraka za Yakobo. Hayo magonjwa ya muda mrefu ambayo umelala hospitali na wananifuatilia wewe, na ndugu yako yuko hospitali, yuko mahututi, wameshikilia picha yake. Bwana anaambia walimfunga ufahamu wake. Bwana anafungua ufahamu na ugonjwa unaenda kujulikana na madaktari, kwa sababu walikufunga ufahamu wakauficha ugonjwa. Hiyo ni nguvu ya giza, walimtoa kafara. Hiyo kafara inavunjika, anafunguliwa, mauti haipo tena. Bwana anamfungua kwa jina la Yesu. Mauti ya maskini, mauti ya kafara. Walikunenea miaka mingi kwamba ninyi kwenu ni maskini, ninyi kwenu ni fukara, ninyi kwenu hautapata ng'ombe, nyie sio wa ng'ombe, nyie ni masikini, nyie ni laana. Nasema inafutwa, inafutwa hiyo laana, yale maneno ya miaka mingi yaliyotamkwa kwenye makaburi, kwenye makaburi yalitamkwa kwenye makaburi. Ninaona hiyo laana inaondoka kwenye makaburi, iliyotamka jina lako, iliyotamka familia yenu, iliyotamka ukoo wenu, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Kuna kitu kinaondolewa kwenye uso wa mtu hapo. Yes, wasaidieni mpaka madhabahuni huko. Jesus. Kuna kitu uliwekewa kwenye uso, kila mtu anayekuona umeondolewa kibali. Ninaona hiyo kitu kinaondoka kama kitambaa, kitu kinaondoka pa, kama plasta, kinaondoka pa, kinaondoka pa. Yes, kinaondoka kwenye uso wako na kwenye macho yako. Walikufunga muda mrefu, hata kuona katika roho uoni, unaona mambo mabaya. Oh, unarejeshewa kibali chako, kinarejeshwa, kibali kinarejeshwa. Uso wako utang'aa, macho yako yataona, yatahakiki. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu naona kwa jina la Yesu. Mungu anaweka msingi mpya. Nakubariki katika jina la Yesu. Nabariki uzima wako, nabariki maisha yako, nabariki moyo wako, nabariki akili yako, nabariki hatua zako, nabariki uzao wako, nabariki wazazi wako, nabariki ndugu zako kwa jina la Yesu. Na baraka hizi zinapokuja kwako ni mlango wa ajabu. Hakuna atakaye kunyang'anya, hakuna atakayeziiga, hakuna atakaye kuiga.
Zitakuwa za pekee sana. Kuna watu wanakumbukwa kutoka sasa. Ninaona mlango uliokuwa umefungwa watu wasikukumbuke, lakini naona mlango unafunguliwa na malaika. Alafu naona watu wengi wanakukumbuka. Naona watu wanaokujilia, watu wenye nia njema, watu wenye mawazo mema wanakujilia ili ufike kwenye destiny yako. Unafunguliwa mlango kutoka mbinguni ambaye hakuna atakayeweza kufunga katika jina la Yesu. Naona nguvu ya moto inakufuatilia. Bwana ananiambia huu ni ulinzi kwa ajili ya kanisa langu. Watoto wangu walionewa na maadui kwa sababu walikosa ulinzi. Naona Mungu ananiambia naongezea ulinzi kwa kanisa, naongezea ulinzi kwa baraka zao, naongezea ulinzi kwenye maisha yao. Pokea ulinzi mpya, pokea kibali mpya, pokea ujasiri mpya, pokea furaha mpya. Mema yamekujilia. Pokea baraka na mema ya Mungu katika jina la Yesu. Mawazo nayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, si mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho.
Shalom na Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Bishop Elibariki Sumbe wa kanisa la Vuka Yordani Arusha, Tanzania, anazuru tena nchini Marekani ambapo atahudumu kwa ratiba ifuatayo. Tarehe 24 mwezi wa 8 2023, akiwa na wachungaji wenyeji Albert na Farida Momanyi wa Dynamic International Ministries, atahudumu katika mkutano maalum na wachungaji watakaojiandikisha. Mkutano huo utafanyika kuanzia saa 2 asubuhi katika hoteli ya Radisson, Fort Worth North, Fossil Creek 2540, Mecham Boulevard, Fort Worth, Texas 76106. Tarehe 25, 26 na 27 ataendelea na semina ya watu wote hapa hapa Dallas, Texas katika hoteli ya Radisson kuanzia saa 8 mchana kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi na kuanzia saa 4 asubuhi kwa siku ya Jumapili. Kwa mawasiliano zaidi kuhusu mikutano ya mchungaji na mikutano ya watu wote, tafadhali wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 18178059020. Kuanzia tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10 mwezi wa 9 2023, Bishop Elibariki Sumbe akiwa na wenyeji wake Mchungaji David na Caroline Mgodo wa East Wind Ministries atahudumu jijini Wisconsin katika semina ya siku tatu itakayofanyika katika hoteli ya Madison Marriott West, 1313 John Q. Hammons Drive, Middleton, WI 53562 kuanzia saa 8 mchana kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi na kuanzia saa 4 asubuhi kwa siku ya Jumapili. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 608 239 5529.
Baada ya kumaliza huduma katika majimbo ya Texas na Wisconsin nchini Marekani, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe ataelekea majimbo ya Missouri na Georgia kuendelea na huduma kwa ratiba ifuatavyo. Katika jimbo la Missouri, akiwa na mwenyeji wake Mchungaji Ability Manuel wa Evangel Vineyard Church, atahudumu kwa siku mbili katika kanisa la Christ Covenant Church tarehe 2 na tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2023. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana hadi saa 12 kamili jioni. Adresi ya mahali pa mkutano ni 3665 Shackelford Road, Florissant MO 63031, Missouri, Marekani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba hizi zifuatazo: alama ya kujumlisha 1 31 45 03 81 40 na alama ya kujumlisha 1 31 45 78 54 61. Baada ya kumaliza huduma katika jimbo la Missouri, mtumishi wa Mungu akiwa na mwenyeji wake Mchungaji Philomena Gerald wa kanisa la Jesus Healing and Deliverance Clinic atahudumu kwa siku mbili katika jimbo la Atlanta, Georgia nchini Marekani katika hoteli ya Atlanta Airport Marriott Hotel tarehe 16 na tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2023. Muda ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Address ya mahali pa mkutano ni Atlanta Airport Marriott Hotel, 4711 Best Road, College Park, GA 30337.
Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba hizi: alama ya kujumlisha 1 67 89 10 44 89. Unaposikia tangazo hili mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.